Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoani Mara imesema imefanikiwa kuokoa zaidi ya shilingi bilioni 6, ambapo fedha hizo zilikuwa katika mkondo wa kuingia mikononi mwa watu wachache, huku zaidi ya shilingi bilioni 18 tayari zikirudishwa kwenye akaunti maalum Benki Kuu. Augustine Mgendi ndiye mwenye taarifa ifuatayo.
Mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Mara Alex Kuhanda ametoa taarifa hiyo mapema leo kwa waandishi wa habari mkoani hapa, ikiwa ni utendaji kazi wa taasisi hiyo katika kipindi cha Julai 2017 hadi Machi 2018. Amesema katika kipindi hicho imefanikiwa kupokea taarifa 454, ambapo taarifa 94 zilikuwa zikihusisha masuala ya rushwa, huku maeneo makubwa yanaonekana kuguswa kwa ukaribu na vitendo vya rushwa ni katika eneo la TAMISEMI, miradi ya maendeleo kama maji, madini, mifugo na uvuvi, huku maeneo ya afya, mahakama na polisi tuhuma hizo zikionekana kupungua.
Katika kuokoa yapo vivyo zipo katika mafungu mawili. Kuna ambazo tumeokoa kama fedha taslim. Fedha taslim ni shilingi milioni 18 546 144. Shilingi milioni 18 546 144, na hizi tayari tumeshazirudisha katika akaunti maalum iliyopo Benki Kuu.
Aidha, mkuu huyo wa TAKUKURU amesema katika kipindi hicho jumla ya kesi 15 zilitolewa hukumu, ambapo katika kesi 11 TAKUKURU ilishinda na watuhumiwa 13 walihukumiwa kwenda jela, huku kesi 4 ikishindwa kwa sababu mbalimbali. Katika hatua nyingine, kamanda wa TAKUKURU mkoa wa Mara amesema kesi inayowakabili askari wawili wa jeshi la polisi hapo mkoani Mara na mfanyakazi mmoja wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA kwa kuomba na kupokea rushwa shilingi milioni 10 itafikishwa mahakamani pale jeshi la polisi litakapokuwa limekamilisha uchunguzi wa askari wake.
Hatua ya kwanza ni kwamba lazima kuwe na mashtaka ya kijeshi. Baada ya mashtaka ya kijeshi ndio tunampeleka mahakamani. Sasa tumeshindwa kuipeleka mahakamani haraka kwa sababu kwa upande wa pili bado polisi nao wanaendelea na uchunguzi wao ili waweze kukamilisha taratibu za kijeshi. Watakapokuwa wamemaliza wataleta kwetu, sisi tutawapeleka mahakamani.
Mapambano ya kupambana na vitendo vya rushwa ni mapambano shirikishi. Mkuu huyo wa TAKUKURU akatoa neno kwa waandishi wa habari mkoani Mara.
Yako malalamiko ambayo bado hajawa rasmi bado yanawaandama wanahabari, rafiki zangu, ndugu zangu wapendwa, kwamba nanyi kidogo kuna karufu harufu wako. Sasa kama vile ambavyo ni vizuri kwa viongozi wa dini kwa wa mwisho kutuhumiwa kwa rushwa, vile vile inabidi iwe hivyo hivyo wanahabari wao mwisho kutuhumiwa kwa rushwa.
Augustine Mgendi, Azam News, Mara.